Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Niko hapa na Priska Kisandu pamoja na Hamisa Mobetto. Priska amemuomba Hamisa Mobetto msamaha. Hawa ni marafiki wakubwa sana wa zamani. Priska kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amemuomba msamaha Hamisa Mobetto na kumshukuru kwa yale yote ambayo amemfanyia kwa sapoti yake kubwa sana kwenye maisha yake. Priska ameposti picha mbalimbali zikimwonyesha akiwa pamoja na Hamisa Mobetto. Baada ya kuposti picha hizo, Priska alianza kwa kuandika ujumbe huu hapa mrefu akisema kwamba maisha ni mafupi sana nowadays. Watu wanakufa wakiwa wadogo na hatujui kesho yetu nani anafuata. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotoa shukrani zangu za dhati kwa huyu dada hapa. Haijalishi tumetofautiana vipi, zote hizo ni changamoto tu katika utafutaji wa riziki kwa ajili ya familia zetu. Hamisa, you will be my best sister ever. Siku ya kwanza ulinikuta kwenye mazingira ambayo watu wengi walinitenga na kunikataa, but wewe uliniamini na kunishika mkono katika tasnia hii ya urembo na kunipa sapoti kubwa bila kujali chochote. Umenifundisha vingi ambavyo vimenijenga mpaka leo hii hapa nilipo. Una huruma, una upendo sana, katika emoji za makopakopa. Ulinipa sapoti nilipohitaji, hukuniacha, ila sisi ni binadamu, hatujakamilika. Kama kuna sehemu niliwahi kukukwaza, naomba tusameheane. Asante kwa kunitengeneza Priska huyu watu wanayemuona leo. Akaweka emoji za makopakopa. Kukumbuka fadhila ni muhimu mno. Hashtag kukumbuka fadhila ni muhimu sana. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Priska Kisandu akimuomba msamaha Hamisa Mobetto. Sasa watu wakajiuliza, kwa nini Priska Kisandu amefanya haya yote? Kuna nini ambacho kinaendelea kati yao wawili hawa? Huyu hapa shabiki akaja akauliza, kuna nini kwani? Mbona ujumbe mrefu kama waraka wa amani? Huyu hapa akaja akamjibu akisema kwamba Priska alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Hamisa Mobetto. Popote alipo Hamisa Mobetto na yeye ndo yupo. Kipindi Hamisa Mobetto anajifungua, yeye ndo aliwaita Shilawadu. Yeye ndo aliwaita Shilawadu pale hospitali na kutoa siri za Hamisa Mobetto. Ndo chanzo cha ugomvi wao. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba kama ni kweli wambea wanaoandikaga basi itakuwa alimuumiza sana Hamisa. Wewe ndo chanzo cha Dylan kukataliwa na ule ukoo wa upande wa pili. Du, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Unaambiwa Priska Kisandu ndo chanzo cha Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto kukataliwa na ukoo wa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa nini haujamtagi Hamisa Mobetto? Akaweka emoji za kulia. Lakini Priska Kisandu akasema kwamba ameniblock jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumeshindwa kule, umeshindwa kule basi umeamua kurudi huku. Lakini huyu hapa ni Kalima Story akaja akasema kwamba nimeipenda hii jamani, akaweka emoji za kushukuru, akaweka emoji za makopakopa. Lakini Priska Kisandu akaja akamtagi Kalima Story akasema kwamba tumetoka mbali sana, wewe unajua, akaweka emoji za kushukuru. Yani Priska Kisandu pamoja na Hamisa Mobetto unaambiwa kwamba wametoka mbali sana, lakini Kalima Story anajua hii situation. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, da Hamisa msamee BFF wako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Priska Kisandu akaweka emoji za kulia tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba he, kumbe pole mwaya, sema na wewe ulifanya makosa, ila kwa sababu umeomba msamaha basi utasamehewa. Lakini Priska akasema mwehu wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo ndipo unapokupendeaga baby, akaweka emoji za makopakopa. Pia usisahau Timisa na Wema pia joke tu. Lakini huyu hapa ume amazing, busara umetumia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa, njoo uone busara ya mdogo wako.
Anavyokunjua roho yako. Msamehe, kuwa na roho nyepesi, kuwa na roho nyeupe. Mimi nakukubali sana, wewe ni mtu na nusu, ila kila kitu kina wakati wake. Huenda yale yote yalikuja ni kwa sababu ya mpango wa Mungu. Basi kwa sababu ameomba msamaha, basi umsamehe. Kwa sababu ameomba msamaha, basi msamehe. Wadau wanaendelea kumshinikiza Hamisa Mobetto amsamehe rafiki yake ambaye ni Priska Kisandu kwa yale yote ambayo alimfanyia. Lakini Priska ametoa shukrani na kumwomba msamaha. Fadhila, anasema kwamba tukumbuke fadhila, tukumbukeni fadhila jamani. Nini unamshauri Priska Kisandu? Nini unamshauri Hamisa Mobetto? Tia maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.